Mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Naomi Mahalu, miaka 30, mkazi wa kitongoji cha Rutozo, mamlaka ya mji mdogo wa Katoro, amefariki dunia kwa kujinyonga na mtandio chumbani kwake, wilaya na mkoa wa Geita. Wakisimulia tukio hilo, baadhi ya mashuhuda na wajasiriamali waliokuwa wakifanya naye kazi wamesema wamekuwa wakishirikiana katika kufanya biashara katika soko la Katoro, ambapo hivi majuzi aliwapa taarifa ya hali yake ya afya kutokuwa nzuri, ambapo ndiyo ilikuwa mwisho wa kuonana naye mpaka umauti ulipomkuta. Dr. Zakayo Sungura ni mganga mfawidhi kituo cha afya cha Katoro, amethibitisha kupokea mwili wa marehemu, ambapo amesema mwili umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti na taratibu za utambuzi zinaendelea. Jitihada za kulitafuta jeshi la polisi zinaendelea ili kubaini chanzo cha kifo cha mwanamke huyo.
Mimi nimeyasikia kwenye mida ya saa 8 hivi kuelekea saa 9. Wakasema, jamani, una habari mpangaji wa kaka yako amejininginiza. Wakaniambia ni yupi? Wakasema ni yule mama mnene amejininginiza. Ina maana hayo matukio yamefanya fanyaje? Mbona alikuwa na uwezo, alikuwa mjasiriamali mzuri tu. Akasema jamani, njoni harakisha uangalie. Ndipo sasa nikakimbia nikaja. Kufika hapa nikaambiwa wifi yuko wapi? Ameenda na marehemu pamoja na nani na polisi, wamepeleka mwili kuhifadhi. Basi ndipo nikatulia muda kidogo, ndipo nikawaona sasa.
Hapa jirani yangu ya kanisa, na muda wa mchana kwa asubuhi kama saa 5 hivi, waona watu wanamiminika wengi kuja kwenye maeneo ya nyuma ya kanisa. Tukaona tukajiuliza kuna nini. Baada ya kutoka na kuangalia, ndio kuta jirani ambaye anaishi kwenye nyumba hizi za jirani na kanisa amekutwa amekufa akiwa amejinyonga, amejifunga kamba, kamba imefunga juu ya dari, na sio kamba ile ya kudo ya nini, lakini ile ya vitenge na mtandio zimeunganishwa, vimefungwa pale juu, lakini alikuwa amepiga magoti chini na mkono wake mmoja kama hivyo ulivyo kwenye kitanda, mwingine na amefumba macho na ulimi ukiwa umetoka kabisa karibu wote na umekuwa mweusi kabisa. Kwa hiyo tukaangalia, lakini mwisho wa siku viongozi wakawa wametoa taarifa na tukashirikiana kutoa taarifa kwa vyombo vya usalama, na mwishowe wakawa wamekuja kumchukua na kuenda kumuhifadhi na kuendelea na uchunguzi mwingine wa kipolisi.
Lakini siku ya juzi akasema kwamba leo siji sokoni, kuna tatizo ni nini? Najisikia kama ninaumwa, ila hizi hapa dagaa na wachambuliaga wateja utawauzia wakijia. Na kweli wakawa wameijia, nikawa nimewauzia. Siku ya jana na penyewe wakawa wameniletea, penyewe nikawa nimewauzia. Akasema leo nitafanyaje? Nitapata mzigo, tunapataga Buseresere. Basi leo nimeenda kweli asubuhi Buseresere sijamuona. Nimefika pale Uchanjani, nimeanza kuweka hapo mzigo sijamuona. Baadaye nikaanza kupangeje sasa huyu mama bwana leo hajaenda, kwa shida ni nini? Ndio nikapanga nifanyeje, ikifika muda wa saa 7 wateja wametulia, nije nimuone kwa nini hajaja huko sokoni. Maelezo yangu ni hayo. Baadaye nimekaa sasa humo sokoni, akaja mama mmoja kama mimi ndugu yake, na nilikuwa nakaa naye ukaribu. Una taarifa gani na Naomi? Nikasema hamna, sina taarifa. Unajua Naomi sasa hivi hayuko duniani. Nikamkataza kweli, nikamsonta mkono kwamba wewe acha kuongea hivyo, sinakwambia ukweli, Naomi hayuko duniani, amefariki. Kuna tatizo ni nini? Amejinyonga. Kweli nikaja, nilipofika hapo katikati hapo kweli nikaishiwa nini nguvu, jinsi nilikuwa naishi naye, kabidi tu nikae nitulie kwanza, nikaanza kulia hapo. Baadaye nikawa nimefika tena hapo, nakuta watu wamejaa, kweli sikuingia. Mimi taarifa yangu ni hiyo, lakini alikuwa na shida yoyote. Sasa wa ndugu zake tumejaribu kufuatilia, tumeenda kule kwa uza michembe, wiki tu iliyoisha kuna gari iliyoleta nini, iliyoleta michembe. Basi akasemaje, huyu ni ndugu yangu, ni mtoto wa shangazi. Naona akamleta mpaka mimi hapo kwangu. Jamaa tumejaribu kufuatilia, tumewasiliana nao, mwingine akawa anakataa, basi tukampata mama mmoja akasema mimi sawa, kweli mimi ni ndugu yangu. Tukawa tumempa taarifa hiyo, ila tena akakata akasemaje, subirieni kwanza tutawatafuta. Ndio na sasa kilichotuleta hapa Kuleta taarifa kwa balozi kama hiyo sasa.
Imekuwa leo kwenye majira kama ya saa 4 na inaelekea saa 5 nilipata simu kutoka kwa mama ambaye ni jirani yangu akiniomba nije hapa nyumbani kwake, kuna tatizo. Tatizo nilipomuuliza tatizo ni nini, akasema njoo, kuna chumba, kuna mpangaji wangu kajinyonga humo ndani amefariki. Mimi nilikuwa kwenye ujasiriamali wangu nikawa nimekimbia. Nimerudi kuja kufika hapa kwa yule mama, nimekuta kweli ni kweli mlango uko wazi na yule mama kweli amefariki. Basi mimi nikaendelea kutoa taarifa kwa watu mbalimbali wakusanyike pahali hapa, maana kuna mtu amefariki. Watu wamekusanyika, nikapiga simu kwenda ofisi ya kitongoji. Ofisi ya kitongoji nimeipa taarifa, ikawa imewahi sana kufika. Mara tukapiga na tukapeleka taarifa jeshi la polisi kwa njia ya simu. Nao walikuwa kwenye majukumu, lakini hawajapoteza muda mrefu wamefika hapa. Wamefika wakawa wameshauri wauchukue ule mwili waupeleke kwenda kuhifadhi sehemu ya usalama zaidi, na waendelee na shughuli za upelelezi ili kuona tukio hili limejitokezaje. Yule mama mule ndani alivyokuwa amejizuru, yule mama amejizuru kwa kufunga kamba kanguo aina ya mtandio na kikanga fulani hivi, ndivyo vilikuwa vimeunganishwa viwili vikafungwa kwenye kenchi karibu sana na kitanda. Ajawa amekanyaga kitandani, alikuwa kama vile magharibi mwake kalikuwepo kandoo kadogo, na navyoona kama mashariki ndiko alikokuwa ametizama, lakini mashariki kaskazini ilikuwepo stuli. Mkono mmoja umening'inia na mkono mmoja ulikuwa umekunjwa na umeegamia kitandani. Yule mama alikuwa ameachama tayari, ulimi ulikuwa umeshakuwa mweusi.
Siku ya leo majira ya saa 9 tumepokea mwili wa Naomi Mahalu ambaye ni mkazi wa kitongoji cha Lutozo, kata ya Katoro. Mwili huu umeletwa na maaskari na inasadikika kuwa amejinyonga, lakini bado mwili haujaweza kupata utambuzi wa ndugu, kwa hiyo taratibu zingine za kuweza kuutambua mwili huu bado zinaendelea.